Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 18, nitasoma hili andiko alafu nitataka watumishi wa Mungu tushikane mikono kwenye madhabahu tumuombe Mungu kwa ajili ya wagonjwa. Baadaye tutaomba kwa ajili ya wafanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kwa habari ya imani, lakini hapa ukiangalia kwenye Mathayo 18:19 inazungumza kwa habari ya patano. Sema patano. Patano. Weka akili yako hapa, sema patano. Biblia inazungumza kwa habari ya watu wanaopatana duniani na kuomba, alafu Mungu akawajibu. Tunachotaka kukifanya ni hiki. Biblia inasema tena, nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati namsihi Mungu kwa habari ya haya, wiki moja kabla, Mungu alinipa mstari mmoja akaniambia kwenye Mathayo 7:10, akasema au akiomba samaki atampa nyoka, au akiomba samaki atampa nyoka. Kwangu mimi ilikuwa namaanisha Mungu ukimwomba gari anakupa gari, hakupi mkokoteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Mungu ukimwomba gari atakupa gari, hakupi mkokoteni. Ukimwomba mtoto wa kiume atakupa, kwa sababu umeomba samaki na wala sio nyoka. Lakini akaniambia tutaomba kwa kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akitaka kuwini ndoa yako, akitaka kuwini biashara yako, lazima akuchanganye au akutofautishe na wale watu ambao Mungu amewaleta ili muwe kitu kimoja kufanikisha hilo jambo. Anachoanza kwanza ni kuwachafulia umoja, mapatano. Hata Kristo, hata Mungu alipochafua lugha, alichafua pale kwenye mnara wa Babeli. Watu walikuwa wamepatana kujenga mnara mpaka kwa Mungu. Mungu alipowachungulia akasema, hawa watu kweli watafika huku niliko. Cha kufanya tuwachafulie nini? Na kanisa linapotezwa hapo, kuchafuliwa lugha na msemo. Huyu anasema pepo toka kichwani, huyu anasema toka kwenye kisigino. Hamuelewani. Lakini nataka leo tuelewane, kauli yetu iwe moja. Bwana asifiwe. Kauli yetu ikiwa moja, hakuna kiwete atakayebaki tena amekaa chini. Shetani hata